Halmashauri ya Mji Masasi kupitia afisa ushirika wameendesha mafunzo ya siku 3 kwa viongozi wapya wa vyama vya msingi, yani AMCOS, waliopo ndani ya halmashauri hiyo. Mafunzo hayo yenye malengo ya kuwajengea uwezo viongozi hao wapya waliochaguliwa kutokana na uchaguzi uliofanyika mwaka huu. Aidha, uwezo huo ambao wanatarajia kupata viongozi hao ni namna ya kuziendesha AMCOS, namna ya kutatua changamoto na kujenga uchumi wa AMCOS hizo. Mafunzo haya ambayo yamefunguliwa na mkuu wa wilaya ya Masasi Laurent Kanoni amewapongeza pia washirika kuwa na mshikamano na kutaka waendeleze.
Katika vyama vya ushirika wa kilimo na masoko kuna wanachama 3135 ikiwa wanaume ni 1892 na wanawake 1243. Hadi Juni 2023 vyama hivi vya AMCOS vilikuwa na uwekezaji wenye thamani wa wastani wa shilingi milioni 587,337,849 na senti 20, ambapo faida iliyotokana na uwekezaji huo ilikuwa milioni 31,064,241 senti 21. Vyama hivi vimekuwa vikijihusisha na makusanyo ya mazao hasa yapo kwenye stakabadhi ya ghala ambayo ni korosho, ufuta, mbaazi, ambapo kwa mwaka vinakusanya mazao wastani ya kilogramu 6,694,237 na pesa inayoenda kwa jamii kwa mwaka ni jumla wastani wa bilioni 10 20 168,494. Sambamba na hilo, vyama hivi vimekuwa vikileta chachu na tija katika jamii, kwani kwa vyama hivi 8 tu vimeweza kuajiri idadi ya wastani wa watu 244 ikiwa wanaume ni 211 na wanawake ni 33. Hali ya vyama vya ushirika ambavyo si AMCOS. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika halmashauri ya mji Masasi tuna vyama vya ushirika ambavyo si AMCOS, navyo ni vyama vya ushirika wa akiba na mikopo ambavyo viko 7. Vyama hivi vina idadi ya wanachama 463 ikiwa wanaume ni 322, wanawake 135. Kati ya hivyo, sasa wanaofanya kazi vizuri ni viwili ambao ni chama cha Manawasa SACCOS na Wakulima Masasi Mji SACCOS, ambavyo kwa robo hii ya Januari hadi Machi mwaka huu viliweza kutoa mikopo kwa wanachama wake yenye thamani ya shilingi milioni 49,982,000. Pia katika halmashauri ya mji Masasi kuna vyama ambavyo si AMCOS na si SACCOS, na hivyo viko vitatu, ikiwa kimoja ni cha kuongeza thamani mazao ya mafuta Makoa, chama cha wafanyabiashara ndogo ndogo wa Biswa na chama cha wachukuzi. Chama cha Makoa kina uwekezaji wa mashine ya kukamulia mazao ya mbegu za mafuta kama alizeti, ufuta, mbegu za matango, maboga na kadhalika. Wabiso pia ina uwekezaji wa eneo ambalo lipo mjini Masasi.
Awamu ya sita ni kuimarisha ushirika, na ushirika ndio utakaowakomboa wananchi. Mkishajiunga mkiwa pamoja, mambo yenu hayaharibiki. Lakini niwape ka historia kidogo. Nilipokuja mwaka jana hapa nikitokea mkoa fulani huko, kule hatukuwa na ushirika uliokomaa kama huu. Kule wanalima viazi, wanalima parachichi, wanalima miti ya mbao. Sikuona ushirika uliokomaa kama huu. Kwenye ushirika mtapanga bei yetu ni hii kulingana na bei ya soko. Kilo kama ni shilingi 20 ama shilingi 50, wanunuzi watanunua kwa bei hiyo hiyo, kwa sababu tumeshapanga kupitia ushirika wetu. Kule nilikokuwa ilikuwa ni tofauti. Kwa mfano, kule wanalima sana viazi. Kwa sababu hakuna ushirika wa wakulima wa viazi, kila mtu alikuwa analima kivyake na anauza kivyake kwa bei ile ambayo atakumbana nayo siku hiyo. Na bahati mbaya ama nzuri, wanunuzi wengi wa viazi hivi tunavyotengenezea chips walikuwa wanatoka Kenya na wanamfuata mkulima shambani, na huko ndio utasikia kuna lumbesa. Lakini kule wanalima pia parachichi. Parachichi wanunuzi wakubwa ni kutoka nje, na hapo hivyo hivyo.
Walikuwa wanamfuata mtu shambani, kwa hiyo wanabishana bei. Unaweza kusema kilo 1500 mtu anauza, mwingine 2000 mtu anauza, mwingine 800. Lakini nilipokuja huku nikakuta ushirika ambao ulishokomaa. Kwanza tuna vyama vikuu, lakini tuna AMCOS, lakini tuna na ushirika mwingine ambao tumeusoma huku kwenye taarifa. Ni waase na kuwaomba tushikamane, ushirika ndio utakaotukomboa. Tuhakikishe ushirika ambao ulishaanzishwa, kama ni wafanyabiashara, kama ni wazalishaji, kama ni wasindikaji, tunausimamia vizuri, usije ukavunjika. Ukivunjika, wachuuzi wataanza kutunyonya, kwa sababu hatutakuwa na
Binafsi yangu kwanza naishukuru serikali kwa kutoa fedha nyingi kwenye Wizara ya Kilimo, na fedha hizi ni matarajio yetu kwamba zitawafikia walengwa ambao ni wakulima ili waweze kuzalisha mazao ya kutosha na baadaye yawapatie tija. Ninaposema tija, maana yake ni kwamba mkulima kama atawezeshwa akapata mazao ya kutosha, basi ataweza kumudu maisha yake, kwa mfano ya kusomesha watoto, kujikimu katika masuala ya chakula, kujenga nyumba bora, kuwa na afya nzuri na mengineyo mengi ambayo yanamhitaji binadamu. Kwa maana hiyo, sisi wenye viti au viongozi wa AMCOS ambao sasa hivi tumechaguliwa, ni jukumu letu kusimamia shughuli zote ambazo zinamgusa mkulima. Kwanza inabidi tukutane na mkulima tumweleweshe namna bora ya kulima, kutumia kilimo bora, lakini pia kutumia mtindo mzuri wa kuchagua mazao, kupeleka maghalani mazao yaliyochaguliwa na yaliyo bora ili kuweza kupata fedha za kutosha. Kwa sababu usipochagua mazao yakawa bora, maana yake hata pesa ambayo inakuja kununuliwa mazao hayo itakuwa ni ndogo. Na tunaiomba serikali isimamie kwa wale wafanyabiashara wanaokuja kununua mazao yetu kuwa na bei nzuri inayokidhi kulingana na hali halisi ya gharama zinazotumika kwenye mazao yetu. Kwa mfano sasa hivi tunapozungumzia zao la korosho, zao la korosho lina mambo mengi sana ambayo yanagharamiwa. Kwa maana hiyo, ile bei wanayokuja nayo wale wafanyabiashara iendane na gharama kubwa inayofanywa na mkulima katika upatikanaji wa zao hilo.